Happy weekend na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwajuza yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, leo ni siku ya huzuni tena hapa nchini Kenya. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na mmoja ya viongozi wakubwa hapa nchini Kenya, mmoja ya mawaziri hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, ameweza kuiaga dunia siku ya leo baada ya ajali mbaya ya barabarani. Ajali ambayo inasemekana ya kwamba imetokea kwenye barabara ya Nairobi Nakuru Highway. Ni ajali ambayo watazamaji wangu inasemekana ya kwamba gari ziligongana ana kwa ana, gari ambayo ilikuwa imembeba huyu waziri na gari lengine la abiria, na kwa bahati mbaya watazamaji wangu, yule waziri akapoteza maisha yake papo hapo. Sasa hivi ni huzuni na majonzi kwa familia ya huyu waziri ama mmoja ya mbunge kutoka kule Kakamega County. Watazamaji, simzungumzii mwingine bali ni aliyekuwa waziri hapa nchini Kenya, Cyrus Jirongo. Huyu ni mmoja ya viongozi watazamaji wangu wanakumbukwa kwenye ile serikali ya KANU, serikali ambayo iliongozwa na marehemu Rais Daniel Toroitich Moi. Na siku ya leo watazamaji wangu ameweza kupumzika na sasa familia inaendelea kujiandaa vile ambavyo watapambana na hiki kipindi kigumu wakijitayarisha kumpumzisha tarehe ambayo mtazamaji wangu nitakuwa na kufahamisha punde tutakapopata ripoti kamili kutoka kwa familia. Former minister and former Lugari member of parliament Cyrus Jirongo has died following a fatal road accident. According to reports, sources indicate that the former KANU heavyweight died on the spot after his vehicle was involved in a crash with a 45-seater passenger bus along the Nakuru-Nairobi highway. The accident occurred at around 3 a.m. on Saturday while he was driving back to his home in Lugari. Jirongo, 64 years, served as a minister for rural development during the administration of Kenya's second president Daniel Arap Moi, holding the position from March 2002 until the December of the same year. He was also elected member of parliament for Lugari constituency between 1997 and 2002 and later served a second term from 2007 to 2013. In the 2022 general election, Jirongo unsuccessfully vied for the Kakamega gubernatorial seat on a United Democratic Party UDP ticket, losing to Orange Democratic Movement candidate Fernandes Barasa. Kwa hivyo watazamaji wangu, huyu ni kiongozi ambaye amekuwa kwa zaidi ya miaka 20 kwenye ulingo wa kisiasa, kwa sababu unaona kwamba kuanzia miaka ya 1997 alikuwa tayari ameanza kuingia kwenye ulingo wa kisiasa. Mwaka wa 2007 akapata nafasi ingine kwenye bunge la kitaifa. Mwaka wa 2022 akajaribu tena kutafuta kiti cha ugavana kule Kakamega County, lakini kwa bahati mbaya mpinzani wake kutoka kwenye upande wa ODM ndio aliweza kuibuka mshindi. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu member of parliament ama huyu waziri ambaye aliwahi kufanya kazi ndani ya serikali ya Moi, akizungumza kuhusiana na hii serikali iliyopo sasa hivi, serikali ya William Samoei. Ni kiongozi ambaye watazamaji wangu amekuwa kinyume na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, hajakuwa akisupport broad based government, hajakuwa hata akimsupport William Samoei Ruto. Kwa hivyo huyu ni mmoja ya viongozi kutoka kule Kakamega County ambao wamekuwa kwenye upande wa upinzani kupinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kabla sijakuwekea hii video na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Paints Jirongo as Jirongo is just Moi's crony. And those are people who believed in easy things. Jirongo has no mind of his own. Jirongo was just lucky to be with Moi, to be given money. Then you wonder, this Sifuna has survived all through. You wonder, this Jirongo finished with Moi in 92 and in 93, he was being fought from morning up to evening.
What is this that Jirongo was correcting in the Moi regime that really those people who are around Moi came for his neck? These are issues.
But you also don't talk about it. You see, at the end of the day, you have a responsibility to set the record straight. I mean, Cyrus, because the perception that people have about you, it did not just come out of nothing. I told you, you are one of the most famous people in the 90s. I mean, and you are associated with the money. You have never told us where you used to get that money.
Yes.
You should tell us. So, yeah, we're told.
I know I got it from Hazina Estate.
No, no.
I got it from Saika Estate.
But you can't build.
I got it from Kemri Estate.
Let me ask you, you can't build.
Tangible things you can see.
You can't build Hazina Estate and come and distribute money in the villages. What for? For the election of Moi? No. This money that Moi used to give you guys, alikuwa anatoa wapi? Yenye mlikuwa mnatugawa.
Moi never, you see, what?
Me, I've told you, I also got 500 shillings at the KANU office.
Now, these are issues. These are, let me explain to you.
So if you address those things, yeah, you address them.
These are issues. These are issues which most people will never understand.
Yeah.
That there are times I'll go to the media to deny a statement. And when you follow that statement, it was difficult for you to discover where the statement came from. But finally, we discovered that there are statements that would be done by the then in State House by those people, NSIS, and is faxed from State House.
For you. NSIS.
They'll even say, Jirongo said this against the chairman of the Electoral Commission, and you have no idea. Really, basically, there is that.
Yeah, there is that manipulation of the media. I have seen it.
But when you ask about money and where the money that was being distributed came from, this is a very obvious thing.
Yeah. Yes.
And I don't know why Kenyans.
What do you mean by obvious? We don't know.
It is so obvious. Somebody comes up with a scheme.
Yeah.
He says, I'll buy gold and you export, and then central bank gives him 30%. What really brought the ruin of the Kenyan economy at that time? Obviously, 58 billion shillings.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umejionea, huo ni ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Cyrus Jirongo akizungumza tu mwaka uliopita kuhusiana na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na unaona ni kiongozi ambaye alikuwa yu buheri wa afya, na kifo chake, watazamaji wangu, nimewaelezea ni kifo ambacho kimetokana na ajali mbaya ya barabarani. Si eti alikuwa mgonjwa ama alikuwa na shida nyingine yote ile. Ingawaje hatujaweza kupata ripoti kamili ni nini ambacho kimesababisha hii ajali kando na ni nini ambacho kimesababisha kifo chake kando na hii ajali ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, tutakapopata ripoti zaidi nitakuwa nakuletea hizo habari, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen, hilo ndio gari la huyo former minister na pia former member of parliament baada ya hiyo ajali mbaya ambayo ilitokea mwendo wa saa 9 usiku kuamkia leo Saturday, ndio hiyo ajali imetokea pale Nairobi Nakuru Highway. Mungu afariji familia yake na ailaze mahali pema peponi. Huyu mbunge ama former minister atakumbukwa kwa kazi yake ambayo aliifanya chini ya utawala wa Rais Moi, na pia vile vile ambavyo aliwafanyia watu wa Lugari kazi kwa sababu alikuwa member of parliament. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na habari mingi ambazo nitakuwa nazidi kuwafahamisha siku ya leo. Kidogo tu ningependa kuwafahamisha kwamba kuna habari ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Habari ambazo ama tetezi ama uvumi zinasema ya kwamba Babu Owino amelazwa kule jijini Nairobi, anaendelea kupokea matibabu. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo nitakuwa na kuandalia katika hiyo video ambayo inakuja sasa hivi. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.